Ni Front Page Recap. Gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, limeandika ukurasa mpya. Putin asifu ushirikiano wa Tanzania, ataja maeneo yenye fursa, biashara juu 25% mwaka mmoja. Samia aeleza vipaumbele. Habari ukurasa wa pili. Serikali yaweka ruzuku shilingi 534 mafuta ya dizeli. MSD kuokoa bilioni 2.3 za maghala kuhifadhi dawa, bilioni 10 kutumika hamasa nishati safi ya kupikia. CCM yataka miradi maeneo yenye madini. Na upande wa juu Habari Leo limeandika TNBC PSF wamwagia sifa Tutuba Mwenda. Katika ukurasa wa 8, Akwilapo asema NHC msiwaogope mnao wadai, wakandarasi wa zabuni walipwa bilioni 478. Na ndani Habari Leo limeandika wanafunzi sekondari wabuni mfumo kuongeza uzalishaji wa asali. Mwananchi Tanzania limeandika mnyukano bungeni, Simai aliamsha akidai kuna Yuda ndani ya serikali. Ado akemea wabunge CCM kuharibu mjadala. Sumaye aonya bunge lisitumike kama chombo cha kuchafuana kisiasa. Tanzania Russia kimkakati zaidi ni katika ukurasa wa pili. Ubia kuziba pengo la shilingi 518 trilioni miradi ya miundombinu. Upande wa juu Mwananchi limeandika nyuma ya pazia kurejea kwa Ummy, na Msigwa asema viongozi wakubali makosa. Gazeti Uhuru ukweli daima limeandika Tanzania Russia kupaisha uchumi. Rais Samia asifu ukuaji wa biashara kati ya nchi hizo uliofikia asilimia 72. Azungumza mambo kadhaa na Rais Vladimir Putin. Miongoni mwa hayo ni uwekezaji wenye manufaa makubwa ya kiuchumi na ustawi wa wananchi wa nchi hizo. Habari ukurasa wa pili. Dr. Mwinyi ampa tano mwanazuoni. Wasira kutikisa Kilimanjaro, rungu zito kuwashukia wanaotunishiana misuli. Upande wa juu gazeti Uhuru limeandika harakati kugombea urais zaichefua NLD. Dr. Akwilapo atoa maagizo bodi NHC, na bilioni 700 zatengwa kulipa wakandarasi. Gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, limeandika Samia aandaa kesho ya vijana waliomaliza kidato cha nne wapelekwa A level vyuo vya ufundi. Kwa upande wa kidato cha sita wote wanapelekwa kambi za jeshi. Zaidi ni katika ukurasa wa tatu. Kuna habari picha ikimwonyesha rais wa JMT Samia Suluhu Hassan akiwa na rais wa shirikisho la Urusi Vladimir Putin katika ikulu ya Kremlin iliyopo mjini Moscow nchini humo. Moyo awashangaa walioanza harakati za urais 2030, asisitiza Rais Dr. Samia aungwe mkono. MSD kuokoa bilioni 2.3 ujenzi wa gala jipya la kisasa da. Rais Samia amteua Ummy Mwalimu. Na upande wa juu Tanzania Leo limeandika Kafulila anogesha mjadala vyuo vikuu kufundisha PPP, na ajali ya Costa Roli Singida yaua watu 7 kujeruhi 17. Chanoga Agrovet ni serikali ya pembejeo za kilimo na wanakutangazia punguzo la viuagugu visivyochagua pamoja na dawa za kuua wadudu. Pia wana mbegu bora za mahindi, mbegu bora za matikiti, mbegu bora kabisa za nyanya za hybrid kama vile Mkombozi, Bansali na Kipato. Wana mbolea za majani, mashine za umwagiliaji za water pump pamoja na mipira ya umwagiliaji. Pia wanatoa ushauri wa mazao mbalimbali na kutembelea mashamba. Katika kipindi hiki cha mavuno ya ufuta, Chanoga Agrovet wananunua ufuta kwa bei ya juu kabisa kutoka kwa wakulima. Nambari zao za simu ni 0784 90 75 35. Gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, limeandika Rais Dr. Samia asema ziara yangu Urusi ina umuhimu mkubwa ni kwa Watanzania. Mara ya mwisho ziara kama hiyo ilifanywa na Nyerere mnamo mwaka 1969, afanya mazungumzo na Rais Putin Ikulu. Zaidi ni katika ukurasa wa 4. Maagizo ya Dr. Mwigulu yaleta tabasamu Kilimanjaro. Ziara ya Samia Urusi kuimarisha taswira hadhi ya Tanzania kimataifa. Tanzania ashiriki mkutano wa wataalamu wa sheria SADC. Rais Mwinyi na mwanazuoni kutoka Dubai katika ukurasa wa 4. Tanzania UAE zaahidi kuimarisha ushirikiano. Iran yarusha kombora Ghuba ni nyingine ambayo ipo humu, na Siku ya miguu pindo Zanzibar na jitihada za kuboresha afya ya watoto. Gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii limeandika Yuda serikalini, kauli tata ya mbunge CCM ya waibua Bagonza Lema, yazua dhoruba kisiasa iliyofichua hofu ya mbio za urais katika uchaguzi mkuu wa 2030, amfananisha kiongozi wa serikali Yuda na kuibua mjadala mkubwa nchini. Habari ukurasa wa tatu. Rais Dr. Samia ainadi dira 2050 kwa Putin, petroli ya shuka, diesel ya panda, wadau wanena. Upande wa juu Nipashe limeandika stendi iliyotafuna mamilioni yageuka kichaka cha miaka, ni katika ukurasa wa tano. Na aliyefungwa miaka 30 kumnajisi mtoto wa bosi aachiwa. Zanzibar Leo limeandika Dr. Mwinyi apongeza uhamasishaji utalii halali, ni katika ukurasa wa tatu. Masauni awaasa vijana kuchangamkia fursa za mazingira. ZSSF ya kusanya bilioni 211 michango ya wanachama. Serikali kuimarisha mfumo unaozingatia jinsia. Na ajali ya moto yaua watu 21 India. Mwanahabari gazeti bora limeandika ziara ya Dr. Samia Urusi kuimarisha diplomasia kimataifa, hadhi ya Tanzania endelea kukua, akutana na Rais Putin na kukubaliana masuala muhimu. Habari ukurasa wa tatu. Kusanyeni kodi na madeni bila kumwogopa mtu yoyote, asema Dr. Akwilapo. Upande wa juu Mwanahabari limeandika waziri wa fedha afanya mazungumzo na mwakilishi mkazi mpya wa IMF na ujenzi barabara ya Utete Njiwa Ipera asilia wapunguza gharama za wasafirishaji mazao Malinyi. Mhanza Enterprises ni mahakama ya viatu, wana viatu vya aina tofauti kama vile gumboot, kubazi, mokasin za aina tofauti za kike na za kiume, sendro za aina tofauti, viatu vya shule, raba pamoja na yeboyebo. Wanavyo viatu vya kitoto, vya watu wazima, vya kike na vya kiume. Wanauza kwa jumla na rejareja, bei zao ni nafuu sana. Nambari zao za simu ni 0685 15 83 86. Jamvi la Habari limeandika Dr. Samia Putin wafungua ukurasa mpya, Tanzania yanasa fursa za mbolea, teknolojia, nishati, afya na biashara Urusi. Zaidi ni katika ukurasa wa nne. Bandari, madini na biashara zafungua fursa za uwekezaji, nishati, afya na elimu kufungua fursa mpya za maendeleo. Na AI, teknolojia za anga na uchumi wa kidigitali vyapewa kipaumbele. Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani limeandika Barca aachiwa wawili, ukurasa wa pili. Kirafiki leo ni kati ya Ufaransa dhidi ya Ivory Coast, mechi inapigwa saa 4:30 usiku. Teknolojia mpya ya offside usipime ni katika ukurasa wa 14, zikiwa zimebaki siku 7 kuelekea kombe la FIFA la dunia. Ebola yaitibulia Taifa Stars ni kichwa kingine humu. Nabi awakingia kifua vigogo. Zaidi ni katika ukurasa wa pili. Na kiungo Serengeti anyatiwa na Marseille. Tu hii ni Front Page Recap. Mimi naitwa Kuddoz.